Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kwa ushirikiano na viongozi wa kisiasa na viongozi wa dini amefanya kikao maalum cha mashauriano ili kujadili changamoto mbalimbali zinazoikumba jamii ya Mombasa. Katika kikao hicho kilichofanyika mapema hii leo, masuala ya ukosefu wa usalama, mizozo ya ardhi na ukosefu wa ajira kwa vijana yalipewa kipaumbele. Viongozi wa dini walimpongeza gavana kwa utayari wake wa kushirikiana nao, huku wakimtaka kuongeza juhudi katika kutafuta suluhisho la kudumu kwa changamoto hizo.
Kenyans living in Kisauni and particularly this area of Mombasa County have lived here as squatters for decades, and our plea to you, our dear governor, is that arrangements be made so that the people that dwell in this part of Mombasa County get their title deeds.
Gavana peke yake ama washikadau peke yake, ni sisi sote kama watumishi wa Mungu, kwa maana hao watoto ni wetu ambao wanatumia hizi madawa. Jambo na swala nyeti, tutaweza hata kama sikumaliza, tutaweza kupunguzaje utumizi wa madawa ambayo inafanya watoto wakikutana na wewe anakuona tu kama swara ya kukatwa apate simu lako. Yaani baada ya wewe akunyang'anye simu, anakata mkono abaki na simu.
Mwakilishi wa wadi ya Bamburi Patrick Mbele amesisitiza haja ya kutatua kwa haraka mizozo ya ardhi, akisema wakazi wengi wamekosa hatimiliki za ardhi zao, jambo linalowanyima haki ya kumiliki mali zao kihalali. Aidha, Mbele ametaja tatizo la maji machafu yanayotapakaa katika baadhi ya maeneo ya Bamburi kuwa ni donda sugu linalohitaji hatua za dharura kutoka kwa serikali ya kaunti.
Kiembeni kitambo ilikuwa developed na mtu anaitwa Mulji. Alipotengeneza hii estate akaiuzia wenyeji, alipomaliza yeye akaenda zake. Lakini haku hand over ile estate kwa county government. Hivi sasa infrastructure nyingi katika sehemu hii imeweza kupungua ama it's dilapidated. Infrastructure ya sewage saizi imevunjika, watu wanaishi na vinyesi nje ya manyumba.
Kaeni na utulivu, hakuna mtu atakuja kuondoa kwako, hakuna. Hiyo tumesema.
Kwa upande wake, Gavana Abdulswamad amesema serikali ya kaunti ya Mombasa inajizatiti kuimarisha usalama wa wananchi kupitia teknolojia ya kisasa. Amesema serikali itafunga kamera maalum za usalama, yani CCTV, katika maeneo mbalimbali ya jiji ili kunasa matukio ya kihalifu na kuhakikisha wahalifu wanachukuliwa hatua kali za kisheria.
Lakini I will speak where I need to speak. I will act, more importantly, where action is needed. Tungelikuwa ni mambo ya kutia story peke yake, leo watu wa Miritini wasingekuwa na title, kesho kutwa tusingekuwa na title za Chaani. What we have invested heavily on ni system ya CCTV. And I think tunangojea mambo ya internet connection because it is a legality, lazima tufanye hizi procurement systems. Hizi CCTV ambazo kwamba tumeweka zitakuwa na facial recognition na number plate recognition. Sasa wewe fanya mambo yako, lakini ujue ya kuwa tukikunasa sura zako leo, kimbia utakapokimbia, lakini ile ni kompyuta na ni AI na hailali. Ukija kuzuka baada ya miaka 2 tutakutambua.
Farida Ali nikiripotia runinga Nisa, Mombasa.
Hii ni An-Nisaa TV.